Yake ana nguvu na anakwambia hapa nilipo siku mbili amekaa hajala chochote, na anasema yani nasikia nina nguvu, wala sisikii njaa wala nini. Na saizi nasikia sauti ya Mungu inaniambia rudi nyumbani sasa. Kumbe kulikuwa kuna mechi nzito inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akasema wanataka kukumaliza, wachap kaa kanisani. Amezaliwa, baba yake ni mganga wa kienyeji wa kutisha, wa kumalizwa. Sasa anataka kumlisisha mikoba mtoto wake, lakini Mungu katika frequency akasoma ramani, akaona walivyojipanga, lazima watammaliza mwanangu, ngoja nikamfiche mahali, alafu ni mkoki, akitoka hapa ni fire. Bwana asifiwe. Penda kumsikiliza Mungu. Wakati mwingine tumepita kwenye mambo makubwa magumu sana kwa sababu ya kutoisikiliza sauti ya Mungu. Kaa kimya, pata muda wa kutulia mbele za Bwana. Mungu yuko sirini, anapatikana sirini. Anasema funga mlango, ingia mahali pako pa siri. Ndipo tukafuatia jana tukasema baada ya kukaa katika siri unaanza kumwabudu Mungu, kumuinua, kumtukuza, kutangaza uweza wake. Usikae kimya kama watu wa yoga. Popo anapita Marekani na changaa mtu yuko kwenye baraza amekaa hivi hapo kakunja vimiguu vyake hivi ametulia. Nikasema hii ndio nini? Anamtafakari Bwana au nini? Wakaniambia inaitwa yoga. Unatulia tu. Alafu nakwambia ukitafakari sana utajikuta umeenda mpaka China, unakatiza kule, unarudi, unaweza ukaba. Nikamwambia ni nini hii? Ule ni uchawi mwingine. Usije ukakaa kimya tu. Kaa kimya ukimtafakari Bwana, ukitafakari neno la Mungu, ukitafakari ujinga, nakwambia utapelekwa mpaka kwenye mizimu. Hata waganga wa kienyeji huwa wanatafakari. Cha msingi unatafakari nini? Usiende ukakaa unakaa kimya, unawaza tu vitu, yani akili haikaagi kimya. Ukitulia kuna vitu vitakuja kutoka ulimwengu mwingine. Sasa sijui vitatoka kambi gani. Ukianza unaanza kuona mauzauza manyoka nyoka. Tafakari neno la Mungu. Nilikwambia pale mambo ya kutafakari. Nilikusomea mpaka Zaburi ile, jinsi Mungu alivyo mkuu. Wewe Mungu ndiye uliyefanya hivi. Anza kutafakari uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Ukitafakari bila neno la Mungu, itakuja mizimu ya kwenu ianze kukupa maelekezo. Hakikisha unatafakari neno. Wengine wameenda mlimani wamerudi vichaa. Walikuwa wanatafakari vitu gani sijui, lakini ninakufundisha siri. Tafakari neno la Mungu. Bwana asifiwe. Usije ukakaa kimya alafu unaanza kufikiria vitu vingine. Tafakari neno la Mungu. Lakini leo kuna hatua nyingine ambayo tunataka kuipiga, inaitwa ungama. Kuungama. Wale ndugu zangu wa ile dini kubwa, niliposema tu kuungama wanajua ni kwenye kile kitubio. Ninaposema kuungama au kwa Kiingereza tunasema confession. Ni kukubaliana na Mungu kuhusu alichokisema kwako. Bwana asifiwe. Kuungama ni kukubaliana na kitu ambacho Mungu amekisema kwako. Kuna maagizo Mungu ameyatoa kwako na wewe unayakubali. Bwana asifiwe. Unakubali kuungama au kukiri. Mungu akikwambia wewe ni mwanangu mpendwa, na wewe ungama useme Mungu, mimi ninapendwa na wewe, wewe ni baba yangu. Bwana asifiwe. Kubaliana na kile Mungu alichosema. Lakini mbaya sana nyakati tulizo nazo, wengi wanakubaliana na kile shetani amekisema. Nasikia mimi dhaifu, mimi sifai. Hicho ni shetani amekisema na ndiye aliyekifanya. Anza kukubali kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Anza kukubali yale maneno ya kwamba ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anza kusema Mungu, nikiwa na wewe mambo yote yanawezekana. Badala ya kusema nimeshindwa, hapa nilipo nimepigika, huu ugonjwa unaenda kuniua. Hayo ni maungamo ya kishetani.
Unapokwenda mbele za Mungu, anza kutamka vile Mungu alivyokutamkia. Anza kukiri jinsi Mungu anavyokuona. Anza kutamka yale mambo ambayo Mungu amekusemea. Na wakati mwingine Mungu anaweza akakusemesha, ndugu yangu, kale katabia ukaache. Ile tabia ni mbaya. Wengi wangefikiri kwamba labda tungeanza kuungama kwanza, tuanze mapema kabisa kuomba toba. Anza kwanza, kaa kimya, mwabudu Mungu. Ukimwabudu Mungu unaenda kwenye frequency zake. Mungu anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe. Wewe unaweza ukamaliza tunisafishe nitakase, lakini Mungu anajua dhambi iliyo sirini inayosababisha usiendelee mbele. Mungu anajua mambo yako ya ndani. Sasa unapokaa kimya, unaanza kumwabudu, ndipo utaanza kusikia, lakini kale katabia acha. Yule mtu umemjibu vibaya, yule mtu mbona bado unamchukia ndani ya moyo? Kuna kasauti ka upole kataanza kuongea na wewe. Wakati mwingine utasikia mpaka machozi yanaanza kutoka. Hiyo ndio inaitwa kuungama. Kuungama sio mpaka wakuweke kati, wameambia umefanya, umefanya. Nasema kama nimefanya, nilisimama wapi? Tulikuwa na nani? Mmebishana, ndio nasema haya basi. Hiyo sio kuungama. Ianze ndani yako wewe mwenyewe. Dhambi isiyosamehewa leo nataka niwaambie, dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe kabisa, unaijua? Naona mwingine anasema itakuwa ni uzinzi, sasa itakuwa kuua labda. Dhambi ambayo haiwezi kusamehewa mpaka ufike mbinguni haitasameheka. Leo nataka nikupe siri, ni ile dhambi ambayo hutaki kuitubu. Hiyo dhambi haitasamehewa. Maana kuna watu wana vidhambi wanatembea navyo, ukiwagusa hilo eneo wanajua sana kujitetea, wanajua sana kuipamba hiyo dhambi. Lakini unapokuwa mbele za Mungu atakuonyesha. Sio lazima wakukalishe kikao. Kuna vitu vingine ni wewe tu ndani yako utasikia sauti ya upole inakwambia hii tabia mwanangu iache. Na hiyo sauti huwezi kusikia mahali pengine popote, hata madhabahuni huwezi. Kuna wengine wakisikia ndio wanajifanya kuimba kwa sauti ili kwamba watu waone kwamba yuko kiroho. Lakini kasauti kanaenda kuleta, lakini ulichokifanya sio. Basi ndio anaongeza sauti kwa hisia kali. Ndani kale kasauti kanaambia, nakwambia hivi, hako kakitu kiendelea. Basi anajifanya yuko busy, twendeni jamani tukahubiri injili, tumtumikie Bwana. Nakwambia sisi tutakuona huko okay, lakini kale kasauti katakuandama, katakuandama, ukiwa sugu katakuacha. Hiyo ndio dhambi ambayo ukifika mbinguni itakutesa. Kuna wengine mpaka wamekuwa sugu, wanajiona wako okay. Na wengine wanaambiwa kabisa huyu ndio alivyo. Tumemwacha hivyo hivyo. Ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni shemas, ni mwimbaji wa praise, lakini kuna kadhambi ambako hutaki kukaungama. Kuungama ni kukiri mbele za Mungu. Hakuna mwenye dhambi mbaya kama Daudi. Wewe ni dhambi gani? Wewe unamkuta mke wa mtu unachukua, alafu mume wake ukijua atapata taarifa, unaenda kamata, ua, chinja. Alafu unachukua mlete ndani kwako. Ni ukatili kiasi gani? Lakini Mungu anasemaje? Daudi mtu wa moyo wa Mungu. Je, Mungu anapenda wenye dhambi kiasi hicho? Mungu anapenda watu wachafu kiasi hicho? Ukisoma Samueli wa kwanza 13:14 anasema mtu wa moyo wangu, nimemuona Daudi mtu wa moyo wangu. Sasa Sauli jamani alikosea kakosa kadogo. Samueli amechelewa kuja kutoa masadaka. Yule nabii sijui amekwama wapi. Akasema kwani shingapi kuchinja tu kondoo? Ila anataka tu kuchinja, ghafla Samueli amekuja. Akamwambia kuanzia leo nakwambia ufalme wako umegawanyika na tusikuone tena. Jamaa anabembeleza, nilikuwa nakwambia kwenda. Anamshikilia nguo, nguo ikachanika, akasema kama hili kanzu langu lilivyochanika na ufalme wako unachanika. Ni ukatili kiasi gani? Samueli akamlilia Mungu, msamee basi Sauli. Akamwambia hakuna, unajisumbua, ili jitu silisamee. Kilichotofautisha kati ya Daudi mzinzi, muuaji Na huyu Sauli ni nini? Shida ilikuwa kwenye kukiri, confession. Sauli hakuwa tayari kukiri alichokifanya, alitetea alichokifanya. Wakati Mungu anamwambia hii ni dhambi, yeye anaendelea kutetea. Hili ni kosa, yeye anaendelea kutetea. Yaani mpaka wambananishe, wamletee mpaka video kamera iliyokuwa inamchunguza wakati anapita zile kona chocho, akishuka kule Unga Limited akikatisha, ndio anasema basi basi nimekosa. Hujatubu bado, maana ndani ya moyo wako bado unajitetea. Hiyo ndio ilikuwa dhambi ya Sauli. Wakati Mungu anamwambia kaue kila kitu, anasema Agagi jamani, mbona ana kitambi? Huyu ni mtu mzuri, nitamtunza hapo tutamwe. Unaipamba dhambi ya nini? Ikiri kama jinsi ilivyo, kwamba kuanzia leo natubu Mungu, naacha. Na hiyo hali utaipata kwenye hali ambayo umekaa kimya, unamwabudu Mungu, ndipo utaanza kusikia ndani ya moyo Mungu anaanza kukumulika, nuru inakuja. Kuna vitu ulikuwa unaviona vya kawaida na unavitetea kweli. Wakianza tu hiyo topic unaitetea mpaka jasho linatoka, lakini ni dhambi mbele za Mungu. Mungu mwenyewe akikuelezea siri ya Daudi, kwa nini pamoja na mazagazaga yake yote haya, utakuta kwenye Zaburi ya 51. Wengi hawaisomagi sawa sawa ile Zaburi. Pale ndipo utajua kwa nini Mungu alimpenda sana Daudi. Daudi akifanya hayo madudu yote, ghafla akatokea nabii Nathan. Akamwambia Daudi, kuna kamfano haka. Daudi akasema, shindwa pepo, mtu aliyefanya hivi lazima auawe. Akasema huyo mtu ni wewe, huyo mtu ni wewe, umefanya hivi, umefanya hivi. Daudi akashtuka. Kuna watu utawaona ni watenda dhambi sana, wamefanya uchafu mwingi sana. Ukipita barabara hii utawaona wako nusu uchi, utawaona ni wadhambi sana. Lakini nakwambia Yesu alisema makahaba wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Makahaba wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kuna mijitu ipo kanisani imebeba vidhambi ambavyo haitaki kutubu, lakini yule kahaba akipata injili atakuja kwa machozi, atakuja akilia, akitamani sijui nimfanyie nini Yesu. Mwingine utasema wapi wewe, huyu juzi juzi alikuwa anajiuza hapo. Unajua wewe, lakini Mungu anamjua sana. Wewe Farisayo, acha kuzodoa zodoa watu. Wamekuja wanamaanisha, wamemgeukia Yesu, wanamtafuta Mungu aliye hai. Wakisikia neno la Bwana wanalikumbatia. Lakini kuna mifarisayo imezoea dini, imekaa kwenye dini, haitaki hata kutubu. Nasema mtajutia hizo dhambi. Bwana asifiwe. Daudi aliposikia Mungu akiongea naye akalia. Ukisoma ile Zaburi ya 51 anakuambia nilibebwa mimba hatiani. Akakumbuka kumbe mama yake sijui baba yake alikuwa ni kahaba huko. Hivyo vitu amevirisi na yeye anafanya vitendo hata ajui ni nguvu gani inayomshawishi. Mimi nikwambie, kuna watu nakaa nikiwauliza naanza kutia machozi mwenyewe. Amepitia mambo ya aibu lakini hakutaka. Ipo nguvu ilikuwa ikimsukuma, lakini nguvu ya Yesu inapoingilia kati, huyo mtu anageuka, anakuwa kiumbe kipya. Huu ndio ukiri ambao Mungu anataka. Watu wenye toba, watu ambao wako tayari kugeuka, wako ambao wanaisikia sauti ya Mungu, wana hofu ya Mungu. Jamani, kuna watu wako wana title za ajabu lakini hawana hofu ya Mungu. Wanaongea uongo mchana kweupe, wanaongea mambo ya aibu. Kuna mtu mmoja jana aliniambia maneno mazito sana, nikamwangalia nikasema, Mungu mrehemu. Tusimame kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anataka toba ya kweli. Mungu anataka usikie sauti yake, akuchunguze, akuangalie, akukague. Nasema usitake kusifiwa na wanadamu, watakupa maksi wanazojua wao, lakini maksi upewe na Mungu aliye mbinguni. Wanadamu wanaweza kukuelewa kutokana na mapito unayopitia. Nasema hawajui ulikotoka. Kuna wengine wametoka koo za kichawi kabisa. Watakuona unaanguka hapo, watasema ona haya, hata kiroho hayana.
Wewe umesimama, hujawahi angushwa hapa chini hata siku moja, lakini majitu yaliyokaa huko ndani yako yanatisha. Kuna watu wamekuwa kwenye madini ni madhehebu humu, hawataki kutubu, wamekaa na uzoefu wa dini zao, hawataki kumgeukia Mungu. Nakwambia tunakwenda katika kizazi cha mwisho. Mungu hataki ujinga tena. Ni lazima ukae kwenye uwepo wake, ukae mbele zake, utafakari. Yeye ataanza kukueleza, atakufunulia. Mwanadamu hawezi akaielezea dhambi yako kabisa. Ataona tu vitendo vyako, ataanza kukupamba pamba, ataanza kueleza kwa sababu ya tukio aliloliona. Lakini Mungu anaona tangu asili yako, anajua ukoo wako umekwendaje na kwa nini unapita kwenye hali hiyo ulio nayo. Kuna wengine mnaweza mkawaona kama vile hawakustahili hata kuwepo hapa kanisani, hujui wametokea wapi, lakini neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha nafsi zetu. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana. Mruhusu Mungu akuchunguze. Mruhusu tu Mungu akuchunguze, akukague. Neema ya Mungu. Haleluya.
Ni kubwa mno,
Ni ina
inahuisha
roho yangu.
roho yangu, ninakusifu na kushukuru
Jesus. Na Robert Namasi. Jesus.
na kuinulia mikono yangu neema ya Mungu, hiyo neema
Holy Ghost. Jesus, Jesus, Jesus.
roho yangu
Nichunguze Bwana,
ninakusifu Yesu
ujue moyo wangu,
Baba,
uyajue maisha yangu. Oh.
Bwana, mikono yangu,
Je,
mikono yangu Bwana, mikono yangu Bwana, mikono yangu nainua juu, mimi ninakusifu Yesu. Eh, Baba, nakuinulia mikono yangu juu.
haleluya, haleluya. Basi wewe kama unataka kutubu, Mungu yuko mahali ulipo. Anapenda mwanadamu. Anasema nakaa na moyo uliotubu, ulionyenyekea. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu zote, ninaomba unisamehe, ninakugeukia wewe Bwana. Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.
Mungu anasamehe. Unapotubu kutoka moyoni mwako, Mungu anasamehe. Nakupa homework, endelea kuisoma Zaburi ya 51, alafu kesho tutaendelea. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefika katika ibada yetu ya leo. Basi nitakuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja hapa na baadaye na leo tuna huduma ya maombi hapa kuanzia saa 9 mpaka saa 12, na pia mimi nitakuwa Ngulelo Commission zaidi. Mungu akubariki sana. Chukua sadaka yako uitoe kwa ajili ya huduma hizi ambazo zinafanyika katika ufalme wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema kwa ajili ya hiyo sadaka. Naomba neema yako kwa ajili ya huyu mtu ambaye amejitoa kuomba kwa ajili ya hii kanisa, kwa ajili ya kazi yako. Nguvu zako zimfunike na uweza wako ukawe juu yake. Katika jina la Yesu ukamfanikishe kila endako kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Ubarikiwe na Bwana.
Nenda ukatawale na